Vijana wenyewe tukizungumza wenyewe vijana wenyewe kama vijana wenyewe sasa hivi bwana, mambo yao yako ovyo sana. Utakuta kijana anapata hela, anaingia kwenye mambo yanaolewa. Mwanamke mwenyewe hata kama kamzalisha nyumbani hamthamini, atunzi, yani yeye mwenyewe anataka kupewa. Sasa unataka yule mwanamke atampa?
Leo nimekutana na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, habari ya kazi?
Salama tu.
Mimi nahitaji leo kubonga na wewe, upo tayari?
Niko tayari ndio.
Okay, labda leo una mtoto wa kiume, unashauri aoe mwanamke wa namna gani?
Kama ningekuwa na mtoto wa kiume ningeshauri atafute mwanamke angalau kwanza mwenye kujituma. Yaani hata kama hajaajiriwa au awe amejiajiri yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu maisha sasa hivi kwanza ni magumu, inatakiwa tusaidiane. Sio karne ya sasa hivi sio ya wale wanawake wa kujipweteka tu kwamba nisubiriwe nimeletewa kila kitu, sio kweli. Sasa hivi hali ya maisha imebadilika sana. Kwa hiyo angalau ningemshauri atafute mwanamke naye mwenye kujituma, awe hata kama ameajiriwa au ni mfanyabiashara. Asiwe tegemezi.
Wewe unafikiri kwa nini vijana wa siku hizi wanafeli wapi katika uchaguzi wa wanawake?
Kwanza vijana wa sasa hivi bwana, naweza kusema kwamba kwanza sasa hivi hamna vijana watafutaji. Asilimia kubwa vijana wanataka kulelewa. Yaani wachache sana wanaojielewa kwamba ngoja nijitume, nitafute kazi, nilee familia yangu. Kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona kwa sasa hivi.
Okay, wewe unafikiri vijana wanafeli wapi katika masuala ya uchaguzi ya wanawake?
Sasa hapo kwenye kufeli siwezi kujua. Kwa sababu kwanza mtazamo wa mtu mwenyewe inategemea yeye anataka mwanamke wa design gani. Kwa hapo kwenye kufeli siwezi kusema sana, siwezi kulizungumzia. Kwa sababu mimi ninavyoona labda vijana wenyewe tukizungumza wenyewe vijana wenyewe kama vijana wenyewe sasa hivi bwana, mambo yao yako ovyo sana. Utakuta kijana anapata hela, anaingia kwenye mambo yanaolewa. Mwanamke mwenyewe hata kama kamzalisha nyumbani hamthamini, atunzi, yani yeye mwenyewe anataka kupewa. Sasa unataka yule mwanamke atampa?
Hapo ni changamoto.
Hapo ni changamoto sana. Kwa hiyo ni mtihani kidogo. Kwa karne hii tuliokuwa nayo sasa hivi ni mtihani kidogo. Tunasomesha watoto mradi tu kwamba mtoto ajitambue, ajue baadaye atakuja kujitafutiaje katika maisha basi, lakini sio kwamba tumsomeshe mtoto apate kazi hiyo sio kweli. Mtoto mwenyewe ajielewe, ajitambue, niko darasani nafanya nini. Basi Mungu kama atamwezesha atamjalia basi. Akipata ajira ni jambo zuri pia la kumshukuru Mungu. Vile vile sasa hivi kwanza kama vijana wa kiume nataka tuwaombee sana, hata wa kike, yani bila kumtanguliza Mungu, sasa hivi hamna kitu kwa kweli.
Da. Okay, unafikiri ni kitu gani ambacho kinatofautisha mapenzi ya zamani na mapenzi ya sasa? Na ni sehemu gani kumekuwa rahisi zaidi au ni sehemu gani kumekuwa ni kugumu zaidi? Maisha ya zamani na maisha ya karne hii.
Kwanza maisha ya zamani huwezi kulinganisha na sasa, haiwezi kufikia hata robo.
Ndio.
Sababu kwanza maisha ya zamani wazee wetu alikuwa anafanya kazi, unakuta mtafutaji ni mmoja tu, labda ni mwanaume, lakini maisha yalikuwa yanaenda. Zamani kulikuwa yani hamna kusema tunabaguana, yani kama vile baba. Kwanza wanawake wa sasa hivi, ama niseme kwamba wanawake wa zamani walikuwa wavumilivu tofauti na wanawake wa sasa hivi. Mwanamke wa zamani anavumilia changamoto zote anapitia na anavumilia na wanazeeka pamoja. Lakini sasa hivi hakuna cha kuvumilia. Sasa hivi watoto wa kike hawavumilii wala wa kiume hawavumilii. Wote imekuwa ni changamoto.
Da.
Yani
Yaani kweli kumekuwa na changamoto nyingi sana. Yaani tungerudisha miaka nyuma, miaka 50 au tufanye miaka 20 nyuma, miaka 20 nyuma. Wewe ni kitu gani ambao wewe unajutia ulikifanya au tamani tena kwa kijana yoyote wa kizazi cha saizi afanye?
mimi uzuri kwamba kwanza nina imani. Hata ukiniambia nirudishe miaka mingapi nyuma, sina ambacho kitu kibaya ambacho nilichofanya. Sana sana zaidi ya wote namtegemea Mungu sana. Na napenda sana kuwa karibu na Mungu, isipokuwa ni mazingira tu. Unakuta kama hivi Jumapili mtu huendi kanisani, umetingwa yani. Lakini pia hiyo haimpendezi Mungu, kwa sababu siku za ibada unatakiwa uwe bize na mambo ya Mungu. Sio kwamba siku ya ibada wewe ndio unaenda kutafuta hela au siku ya ibada unaenda kufungua grocery, siku ya ibada unaenda kufanya shughuli zako. Hiyo haimpendezi. Kwa hiyo kama mimi Mungu angenirudishia miaka 20 nyuma, mimi bado ningetaka tu Mungu anipe nguvu ya kuendelea kumtumikia. Lakini sina kingine kwa mimi yani. Sina.
Kijana wako amekuwa wa kiume, anahitaji kuoa. Katika hao wanawake kuna mwanamke ambaye ana bleach, alafu kuna mwanamke ambaye ana tattoo. Wewe ungemshauri aondoke na mwanamke gani?
Anaweza akawa na bleach lakini anafanya kazi, ni mchapakazi mtafutaji. Na anaweza kawa pia na tattoo lakini ni mchapakazi, ni mtafutaji vile vile. Kwa hiyo yeye atakavyoamua yeye, mimi kote ni sawa, imradi tu aangalie, je, huyu mwanamke namchukua mpambanaji, tutafight maisha, tutatunza watoto tutakaopata, tutasaidiana kusomesha, tutasaidiana kufanya hivi, basi ni hicho.
Okay, unamchukuliaje mwanaume ambaye ameweka brichi, sawa, au ameweka hereni? Sasa wewe au wanawake wanaume wa design hiyo unawachukuliaje?
Kwanza mimi kwa mtazamo wangu sipendi kabisa, kwa sababu Mungu mwenyewe pia alivyotutofautisha mwanamke na mwanaume alikuwa na makusudi yake. Sasa mwanamume anaenda anavaa hereni, anavaa cheni, anatoboa masikio. Mimi sijui kwa upande wao, lakini kwa mimi sipendezewi hata kidogo. Yaani namchukulia tu kama kapotoka kimaadili basi.
Okay, tukirudi kwenye biashara yako, biashara yako inaendaje?
Mimi biashara yangu namshukuru Mungu inaenda vizuri.
Okay. Ni changamoto gani ambayo labda unakumbana nayo katika biashara yako?
Changamoto sasa hivi ni mafuta, tunaweza kusema mafuta yako juu. Kwa miogo sasa hivi kidogo ni mingi, lakini mafuta ndio yako juu basi.
Miogo wewe unauzaje hapa?
Mimi miogo nauza kipande 100.
Kipande 100. Mbona bei rahisi hivyo?
Bei rahisi, na miogo yenyewe pia sio bei kubwa.
Una familia?
Sina familia na watoto watatu, mmoja mdogo wa mwisho ndio yuko chuo. Kwa hiyo sina mtu anayemtegemea. Huyu.